Leo Maniu hachezi.
Ua.
Hata kama achezi wewe muue hivyo hivyo.
Ua Maniu hapo, sio swala kuuliza.
Yaani hachezi Maniu, yani
Ua wewe anacheza sio anacheza, ua lazima afe Maniu hapo.
Unamwonea huruma Maniu kama nini?
wangu Maniu.
Hivi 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 mnajua mimi na mdogo wangu tumezaliwa na mama mmoja ila matumbo tofauti.
Ua hapo Maniu. Hmm?
Na hamwezi kuamini najua.
Yaani kwamba hapo nani alianza kuzaliwa hapo?
Hapo hivi hapo alianza kuzaliwa mdogo wangu kama miaka hii
7.
miaka 3. Ndio mimi nikaona mimi nitoke maana nilikuwa sina mishe za kufanya tu.
Ah, 8.
Yani tumboni.
Eh.
Akweli tumboni, yani kuna muda yani kama panaboa, yani unakaa unaboeka, unakupiga nao story. Yani tumbo limekaa lina joto.
Ile una akili wewe.
Hata mimi
Matumbo ya Uswahili mimba kulikuwa umechangamka sana kule.
Una akili sana.
Vigodoro hivi.
Ndio sio Swahilini huko uzunguni. Okay.
Ah, lakini unajua we hata we familia yako inaonekana ni ndio nani yenu ajabu sana. Mimi mdogo wangu nilimzidi umri kiuhalisia.
Eh.
Sasa mimi si ndo kaka, lazima nimzidi umri.
Mm.
Sema sasa katika ukuaji wa nani wa binadamu, dogo ni kidogo anakuwa speed sana, dogo bloila yule pale. Kwa amekuwa amekuja amenizidi miaka sasa hivi.
Sawa. Ah, nye pole.
Kanizidi kama miaka 3. Dogo anakuwa speed, ana haraka huyo, sasa anaelekea wapi? Anakuwa speed sana.
Lo imeniuma sana. Kwa hapo.
Kanizidi miaka kama 3 hivi sasa hivi.
Kwa hapo sa
Huu hapa maneno sasa hapa.
Maniu nimemua pole. Kwa hapo nani dogo ana miaka mingapi mpaka saizi?
Dogo ana miaka 30, mimi 20. Kanizidi 3 tu.
Eh, eh.
Ai ai.
Huyo ni mdogo wako kweli?
Ni mdogo wangu ndio anauza simu.
Ai, sasa hiyo inaingilianaje simu na nani na wewe bwana?
Ah, hapo aviingiliana na hii mada.
Yaani hiyo haihusiki bwana.
Ah, hiyo sasa nimeongea tu kutia vina hapo kuongeza nomino na nani.
Jamani, samani hii simshirikishe mtu.
Kwenye nani.
Maniu namuoa.
Hata usingetushirikisha, ungetushirikisha huo amaniua.
Sasa hiyo swala hata la kuuliza huwa hapo ni swala la huwa hapo maneno.
Hiyo hazishindi.
Okay. Hivi sijawahi kuambia. Hii naona ni siri, leo nitatoboa.
Hebu toboa.
Sili huwa lakini wakati tunaendelea kwa mada.
Sawa, mimi kaka yangu saizi ni mdogo wangu.
Kivipi yani?
Yaani ilikuwa hivi. Mimi kipindi niko tumboni, tupo naye, nilimfanyia abortion. Yaani nilimfanyia abortion kabisa. Kwa mimi nikazaliwa nikatangulia, yeye akabaki kule. Kaja kwa kuchelewa sana. Yaani amekuja kuzaliwa blaza, mimi nishasoma kabisa. Nampeleka shuleni hivi ananiita kaka, shikamo.
Wewe mbona unalomba? Kwa kaja ukatoa mimba ya nani? Ya mdogo wako.
Mpaka saizi ile laana inanitafuna.
Lazima kutafuna. Lazima.
Nitafunika kweli.
Hiyo lazima.
Mpaka saizi mimi akili zangu haziko sawa. Sometimes yes, sometimes no.
Hilo hata alikuwa anaja kutuambia, kwa nini hatukujui?
Na unavyoonekana tunaonekana umeshatafunika.
Yaani kuna muda, ila kwa saizi niko sawa hapa, akili yangu na sasa unajua mimi tena za ufisadi.
Sasa
Saizi niko ngangali, akili iko sawa saizi.
Yes, huwa hapo hiyo nani?
Sasa wewe pitu kama pitu tumboni ulizipatia wapi?
Nani?
Kule tumboni labda hujapajua vizuri. Unapaona pale kwenye uterus. Ukipanda hivi juu, unaona kuna fallopian ya kulia na ya kushoto.
Mm. Karibu na mzee Yutelasi yule.
Si ndio umetoka kwa uterus sasa?
Eh.
Fallopian ile pale kumbe ni kubwa. Ukienda hivi fallopian ile ya kushoto sasa.
Mm.
Hapa kulia hapa. Sawa? Hapa kulia kwenye ubavu kuna mdada na miwani yule. Au yule dada anauza pituka mpumbavu. Yule dada mzuri ambaye ukichelewa kuta sold out washaoa.
Eh. Achana nayo, huwezi amini dadangu yule.
Dada yupi kwa yule mwenye miwani?
Dadangu yule.
Ni dadako yule mwenye miwani?
Eh. Yule white.
Unajua mimi dada ni mtongozi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yule dada si ni Mchaga, anapenda hela yule dada. Yaani mimi amenimalizia hela mpaka nakuja kuzaliwa hivi nimezaliwa kapuku, yani sina hata mia.